Okay, what's up ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. Mimi ni Talent all the way from Dar es Salaam, Tanzania. Leo niko hapa kwa ajili ya kuelekeza makosa makubwa ambayo watu wengi wamekuwa wakiyafanya kila wanapokuwa wanafanya mastering. Unajua sometimes unaweza kufanya mastering yako track na ikawa imejaa, iko very powerful, lakini ikawa haijakaza, haijawa ngumu, kwa sababu unapofanya mastering lazima track iwe ngumu, ikaze, ili kusudi msanii anapokwenda kufanya live performance muziki unakuwa na sound vizuri. Pale anapokuwa kwenye show muziki unakuwa na sound vizuri, unapopigwa radio muziki unakuwa na sound vizuri, unakuwa uko very powerful na mgumu. Sasa inapofika swala la kwamba umeshafanya mastering na audio yako ni kali, ni nzuri kabisa, lakini unashangaa muziki unakuwa uko legelege. Sasa wengi mnaanza kuboost, unakuta tena kwenye mixing unakuwa hujui kitu gani cha kufanya. So leo nitakuelekeza kitu gani cha kufanya very simple pale unapokutana na situation kama hiyo. So kabla tujaendelea mbele, tusikize audio, then baada ya hapo tutakuja tuendelee kupeana madini. Let's go.
Jua Baba, wewe wajua mtumishi wako nitaishi vipi? Baba, wewe wajua mtumishi wako nitaishi vipi? Maisha yangu yote wewe ndo kimbilio na msaada.
Okay, hiyo hapo ndo audio yetu. So the thing is the audio is already mastered, lakini ukisikiliza iko nyepesi, huko chini hakuna ule ujazo, hakuna ule uzito. So hicho kitu kimekuwa kinawasumbua wengi. Sasa nini cha kufanya? Ziko plugin ambazo zinakwenda kutupa access ya kuweza kumix kule kwenye frequency ambazo sisi pia tunazihitaji. Kwa mfano unataka kumix frequency za high, frequency za low. So ziko plugin ambazo zinakwenda kumix pale kwenye specific problem ambayo wewe unakuwa unahitaji. Na moja ya plugin ambayo inafanya hiyo kazi ni hii hapa ambayo itakwenda kutusaidia siku ya leo. Kuna plugin mbili, kuna hii ni kama saturation, lakini pia kuna hii hapa ni kama EQ. So hapa kuna saturation lakini pia kuna EQ. Kwa lazima uwe makini na lazima ujue unataka kitu gani. So tutakwenda kuzitumia zote mbili. Audio yetu ilichokosekana ni kwamba huko chini haijashika vizuri, haina bass ambayo iko very tight. So huko ndo ambako tunakwenda kudili napo. Let's go. So tutakwenda ku hii hapa kadiri ambapo unanyanyua hii inakwenda kuboost bass peke yake. It's only for bass. Hii hapa is only for high. Hii pia hii is only for bass na hii hapa is only for high. Sawa? Kwa hiyo tutakwenda ku boost bass lakini pia tutakwenda kuisaturate kidogo.
Jua Baba, wewe wajua mtumishi wako nitaishi.
So umeona usiboost to the maximum. Utakuwa na boost kulingana na kile kiwango cha muziki ambako unaona pale pamepea. Okay.
Jua Baba, wewe wajua mtumishi wako nitaishi vipi? Baba, wewe wajua mtumishi wako nitaishi vipi? Maisha yangu yote wewe ndo kimbilio na msaada wangu mimi
So nitakwenda kuzima hii track na utakwenda kuona tofauti yake ni nini.
na msaada wangu mimi, mwingine nani mimi nimtazame?
So hakuna ilicho boost, ni kwamba tumepata ile weight ya chini, kwa sababu kule chini ndio ambako ndio kishindo, ndio vibe kule ambako ilipo, yani kwenye speaker kubwa na nini, kule kwenye chini kule ndio ambako kunafanya mtu anakuwa ana vibe kubwa sana. So pia atakwenda nimeona pia haina ina kelele kidogo, so tutakwenda kuifanyia compression kidogo tu. Kwa sababu sometimes sound engineer ndio jinsi ambavyo wanafanya, wanasikiliza track yako pale ambako imemiss na wanakwenda kuifix, basi wanakwambia track ni tayari, kwa sababu wewe unakuwa hujui ni nini cha kufanya pale ambako kuna kitu unakihitaji. Sasa mwisho wa siku unakuwa unafanya vitu kwa kulipua lipua na unapata audio ambayo iko very low quality. So hivi ndio jinsi ambavyo unaweza ukapambana na track yoyote ambayo unaona kule chini haijakaza. So lazima utumie zile plugin ambazo zinakaza na zinakwenda kuboost ile sehemu husika yenyewe bila kuboost muziki wote, kwa sababu mnatumia plugin ambazo zina boost muziki wote. Sasa hiyo ndio inakuwa ndio tatizo. So nitakwenda kufanya compression kidogo hii sound kwa sababu naona ina makelele.
Na msaada wangu mimi, mwingine nani mimi nimtazame kama si wewe Mungu mwenye nguvu. Baba wewe wajua, Baba wewe wajua mtumishi Nitaishi vipi? Baba, wewe wajua, mtumishi wako nitaishi vipi?
So you see kwamba hatujapoteza quality audio, lakini pia hatuja boost chochote. We just need to give some track some weight from kule kwenye ground ya mziki wenyewe. So ndo ambacho tumekifanya katika hii audio.
Ona mitihani ninayopitia, e Mungu wangu.
So nitakwenda kuzima track zote kwa pamoja na utakuwa unasikia tofauti. Sasa hapa nazima kila kitu.
Ona mitihani ninayopitia, e Mungu wangu, we unajua kuna mahali unataka nipitisha, nami na imani nitavuka, nitashinda. Baba wewe wajua, Baba wewe wajua, mtumishi wako nitaishi vipi?
Okay, hivyo ndio jinsi ambavyo tunafanya. Na ni mambo madogo madogo tu ambayo ma sound engineer waga wanafanya, lakini wengi tunakuwa tuyajui kwa sababu hatujasoma. So mimi Talent, kwa kuwa madini hapa kwenye kichwa na kuletea kama haya, usipate shida ndugu yangu pale ambako unaona track yako haijawa na nguvu lakini imejaa, lakini track nyepesi. Hiyo ndio njia ambayo tunafanya. Make sure tumia hizi plugin kama una njoo kwa Talent atakupatia, ziko full na nyingi sana, na aina zote ambazo pia ungekuwa unazihitaji za plugin zipo kwa Talent. Ndio nipigie kupitia namba zangu ambazo hapo zipo katika dashboard. Kama upo nje ya Tanzania, nikisema nchi tofauti na Tanzania, kuanzia nchi za ughaibuni, huko Ulaya, yes, hapa Kenya, si Uganda, anza na 255719368745, utanicheki WhatsApp, unaweza kunipigia na tukazungumza tukasaidiana katika mambo mengi ya production. Kama unahitaji pia vifaa vya studio, Talent ndo Tanzania namba moja ama muuzaji wa vifaa vya studio namba moja ambaye hauzi vitu fake. Yeah, unaweza kupitia katika short video ukaona vifaa ambavyo mimi naviuza. Okay, mimi sina zaidi bana, nawapenda sana, nitaendelea kuwaletea video nzuri na fupi fupi ili kusudi nisikujaze mambo mengi kwenye kichwa mwisho siku yote ukasahau. So tunapenda vitu kidogo, trick kidogo ambazo pia unaweza kwenda kuzifanyia trick na zikakusaidia katika production yako. Mimi sina zaidi bana, nione katika video inayofuata. Bye bye.